Leo ni kilele cha siku ya mtoto Azam ambao tarehe 5 mwezi wa 6 2021, siku ya Jumamosi tunaadhimisha kilele cha mtoto wa Azam. Lengo kuu ni cha kilele cha mtoto wa Azam ni kutafuta fan base wa klabu ya Azam FC kuanzia watoto. Sisi kama klabu tumejikita ndani ya miaka 5 hii kuanzisha program maalum kabisa ya kuweza kupata watoto ambao watapenda klabu ya Azam FC ambayo Tanzania nzima, ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Programu hii ilianzia Mbeya na ikasambaa mikoa yote ya Tanzania kwa lengo la kutafuta fan base ya watoto wa klabu ya Azam FC. Hilo ni kama lengo la kwanza. Lengo la pili ni kuweza kutangaza nembo ya klabu Azam FC ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania kwa kuanzia watoto. Na lengo la tatu ni kuhakikisha kwamba watoto wanaweza kuona utalii wa ndani wa klabu ya Azam FC, kwa sababu tumefanya uwekezaji mkubwa ambao ukiangalia katika Afrika na sisi tuko katika renki ya juu katika uwekezaji. Kwa hiyo lengo kuu ni kuhakikisha kwamba watoto wa Kitanzania wanaweza kupata vitu vilivyokuwa bora kabisa, kama slogan ya timu yetu, timu bora, bidhaa bora.
Get ready, go!
Alivaa Azam pia wanampata
Wow. Wow.
Kiukweli siri ya mafanikio yangu ni kuupenda mchezo. Kwanza naupenda mchezo wa riadha, toka nasoma ilikuwa ni ndoto yangu. Lakini hata hivyo sikuweza kuifanyia mara kwa mara mazoezi kwa sababu mchezo huu umekuwa haupewi kipaumbele sana.
Siri ya mafanikio yangu ni kutokuwa na mazoezi, lakini nimemshukuru Mungu kutokea mshindi wa pili na nitajitahidi kwenye mazoezi kwa ni mzembe sana. Siku ya mtoto ya Azam nimefurahi yani kusherehekea katika hii tamasha ambalo sikutarajia kushindana wala kufikiria.
Nimefurahi kuwa mshindi wa tatu, japokuwa nilikuwa sina mazoezi, nimepambana hivyo hivyo kiume na nimeweza kushika nafasi ya tatu. Hii siku ya mtoto wa Azam ni nzuri sana na inatufanya tuzidi kuwapushi watoto wa Azam waweze kufanya vizuri katika mazoezi na waweze kusonga mbele katika mafanikio yao ya kimichezo.
Lengo kuu la programu hii ni kuhakikisha tunapata fan base la kwanza. Lengo la pili, lengo la klabu ni kuhakikisha kwamba tunauza nembo ya klabu ya Azam FC kuanzia watoto wadogo mpaka watu wazima. Na ndio maana tumejikita ndani ya miaka 5 kuhakikisha kwamba tunapata fans. Baada ya miaka 5 kutakuwa na programu nyingine endelevu. Lengo la programu hizi kuwa sustainable ili kwa lengo la kuweza kupata fans wa kutosha. Kwa tupende kutumia fursa hii kuwakaribisha wadau wote na fans wetu wote waweze kujumuika na sisi kuangalia watoto wao wenye vipaji, kuangalia watoto walivyopendeza na watoto kuangalia wanapopata utalii wa ndani wa klabu ya Azam FC. Unaweza ukatembelea Ngorongoro, unaweza ukatembelea Manyara, na pia una uwezo wa kutembelea katika klabu ya Azam FC uweze kuona utalii wa ndani wa klabu ya Azam FC.
On your mark, get ready, go!
Kila siku nafanya mazoezi, ndio maana leo nimeshinda, nimekuwa wa kwanza. Leo ni siku nzuri maisha yangu yote.
Nilikuwa nafanya mazoezi kila jioni na shauri watoto wengine wazidi kufanya mazoezi.
Mimi ni mshindi wa mita 100 na nina furaha sana kushinda, maanake nilitaka hii siku ije toka zamani. Nimefurahi kuja kwenye siku ya mtoto wa Azam. Nina furaha sana, nimeshinda.
Nafurahi kwenye hii siku ya mtoto Azam. Naomba hii siku ijirudie tena na mimi nipate kushiriki.
Kwa kweli siku ya leo nimeipenda sana, ni siku ya Azam. Tumecheza mpira mzuri sana na Azam Under 17. Kwa kuwa hatukuwa na mazoezi vizuri, inshallah tutajitahidi mechi ijayo. Siku hii ni siku nzuri sana, pia inatukusanya vijana wote tupate kujuana pia.
Huwa inatupa furaha sana kwenye masomo.
1, 2, 3.